Licha ya serikali kuanzisha mradi wa kazi mtaani katika kaunti zote nchini, ukosefu wa ajira bado changamoto kwa mamia ya vijana. Wengi wao wanasema wamekosa nafasi ya kujiunga na mradi wa kazi mtaani, wanataka serikali itafute mbinu nyingine ya kuwapa ajira. John Wanyama na taarifa hiyo.
Ilikuwa ni furaha na tabasamu kwa vijana walioajiriwa katika mpango wa kazi mtaani, lakini hali inaendelea kuwa mbaya zaidi, kwani kila siku maelfu ya vijana wanatafuta kazi ambayo haipatikani.
Vijana wanahangaika, wanazunguka ili kutafuta kipato, lakini kwa mara kwa mara hawajaamudu.
The government should also ease the process of enabling the SMEs to create opportunities for our people.
Maisha bila kazi ni ngumu. Yeah. Hata tunashindwa kujilipia rent, wengine tunafungiwa nyumba sababu ya kukosa kulipa rent.
Kila unapopita mjini Eldoret utaona makundi kama haya ya vijana wanaojaribu bahati yao kila sehemu kunapotangazwa kazi. Hapa mwenye biashara hii anahitaji vijana 30 tu, lakini umati wa vijana zaidi ya 2000 wamemiminika hapa angalau kujaribu tu iwapo watapata kazi. Wengi ni wasomi na wametafuta kazi kwa zaidi ya miaka 10 bila mafanikio.
Nimetafuta kazi kwa muda wa miaka kama 5 hivi, na maisha imekuwa ya kuzunguka huku na kule. Harakati ya kutafuta, ikipatikana ni sawa, isipopatikana ni well and good.
I didn't expect that kind of numbers today, but it shows so much about the employment of our youth today.
Yeah, nimeona kweli idadi hapa ni wengi sana mno. Hata mpaka mtu anakosa matumaini ya kutafuta kazi. Serikali pia ilijaribu ikaandika vijana, lakini sisi hatukuweza kupata hiyo nafasi.
Vijana hawa sasa wanaitaka serikali kuongeza idadi ya vijana ambao wameandikwa kazi mtaani ili wengi waweze kufaidika na mpango huo.
Kwa upande wangu naweza sema sijaona kama tumepewa vijana kazi. Ndio maana hata unaona idadi hapa tuko wengi, bado tunahangaika tunatafuta kazi.
Maisha bila kazi naweza sema ni ngumu, juu kama mwanaume lazima utafute, lazima ujikaze kila mahali, mahali itapatikana unashukuru. Hata hapa tukipata tunashukuru, tukikosa tunaangalia pengine.
Wengi wanasimulia masaibu wanayopitia kwa sasa, ikizingatiwa kuwa janga la korona limeongeza makali katika matatizo waliokuwa wakipitia kabla ya janga hilo. Hali ngumu ya maisha na ukosefu wa kazi kwa vijana inawanyima lepe la usingizi vijana katika kaunti hii ya Uasin Gishu, na sasa wito wao ni kwa serikali kuhakikisha kwamba wanaongeza nafasi za kazi kwa kazi mtaani, ndiposa pengine waweze kujikimu kimaisha, hasa wakati huu mgumu wa janga la korona. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.